Kapondo, Naona uko bize kusoma.
Yeah. Elimu ni ufunguo wa maisha na kila ujuzi unapatikana kwenye vitabu vijana.
Ni kweli nakubali, lakini nimejaribu kuangalia wanawake wengi wanasoma, lakini katika elimu wanafanikiwa, lakini katika ndoa hawafanikiwi. Au unazungumziaje?
Yaani ipo hivi, unajua watu tunashindwa kuelewa. Mwanamke yeyote anaitwa mwanamke, kadri anavyozidi kusoma ndo thamani yake ya kuolewa inapungua.
Kivipi?
Mwanamke anayemaliza darasa la saba ana asilimia 97 ya kuolewa. Mwanamke anayemaliza kidato cha nne ana asilimia 75 ya kuolewa. Mwanamke anayemaliza kidato cha sita ana asilimia 65 ya kuolewa. Mwanamke anayemaliza bachelor, diploma, certificate ana asilimia 45 au mpaka 35 ya kuolewa. Mwanamke anayehodi mpaka masters, PhD hajaolewa ana asilimia 25 ya kuolewa. Kwa kadri mwanamke anavyozidi kusoma ndo thamani yake ya kuolewa inapungua. Ila inabidi wanawake waelewe hilo. Unapokuwa kwenye elimu kisha mpata mwenza wako, upo chuo, upo wapi, ishi naye, ng'ang'ana naye, oana naye huyo. Na inabidi waelewe hilo vijana.